Wangu wa uongozi umejengeka juu ya misingi mikuu mitatu ambayo ni ushirikishwaji, kutumia ushahidi katika maamuzi, yani evidence based decision making, na kutanguliza maslahi ya taifa. Nikianza na ushirikishwaji, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pengine umewahi kunisikia nikitamka kauli kwamba nchi hii ni ya Watanzania wote na kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Kwa kuzingatia uzoefu niliopata kutokana na hali ya kisiasa Zanzibar, hasa ya uendeshaji wa serikali ya umoja wa kitaifa, nilipokabidhiwa dhamana ya kuwa rais, niliona haja ya kuwaunganisha Watanzania ili wote turudishe hisia ya utaifa na tuishi kama watu wa taifa moja. Na ndio maana tulikuja mimi na wenzangu na falsafa ile ya R4 ambayo Profesa Mwegoha ameieleza vizuri sana. Niliamini na bado naendelea kuamini kwamba kuzungumza na kupata muafaka wa namna ya kuendesha mambo yetu na kustahamiliana au kuvumiliana kutaleta utulivu mkubwa utakaotuwezesha kufanya kazi zetu na kuwahudumia wananchi kwa salama na amani na kuwa na maendeleo endelevu. Katika msingi huu wa ushirikishaji, ndani ya kipindi cha awamu hii tumefanya uamuzi, nimesema hapa, kurejesha tume ya mipango ili tuweze kupanga kwa pamoja na kuwa na uratibu mzuri zaidi wa mipango yetu. Pamoja na kurejesha tume hiyo na kuiwezesha kiutendaji, tumefanya pia uamuzi wa kutunga sheria ambayo pamoja na mambo mengine inataka mipango yote ya serikali ya muda mfupi na muda wa kati na muda mrefu lazima ijadiliwe na kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni katika jitihada za kushirikishana, tukitambua kwamba Bunge ndiyo linawakilisha wananchi wa jamhuri hii. Uamuzi unaozingatia ushahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, msingi mwingine unaotuongoza katika kufanya mageuzi na kuendesha shughuli za serikali ni maamuzi yanayozingatia ushahidi, yaani kama nilivyosema evidence based decision making. Kikubwa hapa ni masuala ya ufuatiliaji na tathmini au evaluation and monitoring. Ili kupata maridhiano, tumeunda kamati kadhaa, vikosi kazi na tume kadhaa za kutafiti jinsi ya kuendesha shughuli mbalimbali za serikali zinazohusu haki za raia, mahusiano ya kidiplomasia, udhibiti wa uchumi, uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma, tafiti za mageuzi ya sera kama mageuzi ya elimu kama imesemwa hapa vizuri, uandishi na uandishi wa dira ya taifa ya 2050 na kadhalika. Mambo yote haya tulifanya tafiti, tukapata maoni ya watu, tukapata ushauri wa kitaalamu na ndiyo tukafanya maamuzi. Msingi wa uamuzi unaozingatia ushahidi unatufanya tuwe na uelewa wa pamoja, kwani maamuzi yanayotokana na ushahidi wa kisayansi yana uwezo zaidi wa kujibu kwa weledi matatizo na mahitaji yetu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni kuzingatia maslahi ya taifa ambao ni msingi mwingine unaotuongoza na ndio moyo wa uzalendo. Uamuzi wowote tunaofanya kwa nchi yetu, pamoja na kupata ushauri kuhusu jambo husika na baada ya kupata ushahidi wa kutosha, kipimo cha mwisho ni je, jambo hili lina maslahi kwa taifa letu na je, lina maslahi kwa Watanzania? Hayo ndio maswali tunayojiuliza. Kwa naendelea kumpongeza makamu mkuu wa chuo kwa kazi kubwa ambayo yeye na wenzake wanaendelea kufanya hapa Mzumbe. Nimesikiliza kwa makini mipango na ubunifu wa management katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo matumizi ya vyanzo vya ndani, na hili ndio limenifurahisha sana, kufanya miradi kwa matumizi ya vyanzo vya ndani. Wanasema anayebeba ufanyaje hujikaza, sio? Mzumbe chuo changu mnajikaza vizuri.